Tupie jicho habari nyingine ambapo mwaka jana mwezi wa 12 shirika la habari la CNN lilimpa tuzo ya shujaa wa mwaka 2019 raia wa Ethiopia Freweini Mebrahtu. Mebrahtu alituzwa kutokana na juhudi zake za kuunda padi zinazoweza kutumika zaidi ya mara moja na wasichana nchini mwake, ambapo hedhi bado inachukuliwa kama jambo lisilozungumziwa hadharani. Ripoti ya Salem Solomon wa VOA inasomwa hapa na Aida Isa. Hebu tuitazame.
Freweini Mebrahtu anakumbuka alivyorudi kijijini mwake kaskazini mwa Ethiopia na kuona jinsi wanawake wanavyolazimika kuchuchumaa kwenye mashimo yaliyochimbwa ardhini wakati wa hedhi kwa kukosa pedi.
How is that possible? And they retained that they don't even use underwear.
Nilikosa furaha na ndipo nilipoamua kwamba ilikuwa lazima nifanye jambo linalostahili kubadilisha hali hiyo, kwa sababu jambo hilo lilikuwa likinisumbua sana akilini mara kwa mara.
And that was the most turning point for me. I kind of felt, the nerves going from head to my toes.
Kadri alivyoelezea jinsi shida ilivyokuwa, ndivyo ilivyojitokeza. Mebrahtu aligundua kwamba wasichana wawili kati ya watano walikuwa wanalazimika kukosa masomo shuleni wakati wa hedhi na wengi kuacha masomo baadaye. Wanawake waliokomaa walilazimika kutumia nguo au nyasi kama pedi wakati wa hedhi.
We're talking about always gender equality and all that stuff, but when the basic necessity of a young girl is not fulfilled, how is that possible?
Tunazungumzia usawa wa jinsia na mambo yote yanayohusiana na jinsia, huku mtoto msichana anakosa kitu muhimu sana maishani mwake.
How is that possible? How is the country even going to be developed when
Hilo litawezekanaje?
Mwaka 2019 Freweini alianzisha kiwanda cha kutengeneza pedi kwa jina Mariam Seba au MSPF kwa kifupi, katika mji wa Mekelle kaskazini mwa Ethiopia. Kiwanda hicho kinatengeneza pedi zinazoweza kutumika zaidi ya mara moja na kudumu kwa muda wa miezi 18. Zinagharimu asilimia 90 chini ya bei ya pedi za kawaida zinazotumika mara moja tu na kutupwa. Zaidi ya pedi 150,000 zimesambazwa kwa wasichana nchini Ethiopia kwa msaada wa kundi lisilo la kiserikali linalojulikana kama Dignity Period. Kulingana na kundi hilo, idadi ya wasichana wanaohudhuria masomo shuleni imeongezeka kwa asilimia 24 kwa sababu wanapokea pedi hizo. Mwezi Disemba, Freweini alituzwa dola 100,000 na shirika la habari la CNN kama shujaa wa mwaka 2019. Pesa hizo zitasaidia zaidi kazi yake.
It was the moment of an amazing journey, and people thought that I was crying because of the whole event, but it's the whole timing issue was just, it must be God's willing to happen.
Ulikuwa wakati wa kutafakari kuhusu safari ya kushangaza. Japo watu walikuwa wanadhani kwamba nilikuwa nalia kwa sababu ya hafla hiyo nzima. Lazima ni Mungu alipanga lifanyike wakati huu na jinsi lilivyofanyika.
Anasema tuzo hiyo inampa motisha na kujivunia hatua aliyofanya miaka mingi iliyopita kuondoka Marekani na kurudi Ethiopia akiwa na binti yake ambaye alikuwa na umri wa miaka 3. Lakini Freweini hajamaliza kazi yake. Anasema kuna zaidi ya wasichana milioni 30 nchini Ethiopia na idadi kubwa kati yao hawana uwezo wa kununua pedi. Aida Isa, VOA, Washington.